Kwa majina naitwa Engineer Pius Victor. Mwaka huu DIT tumekuja na teknolojia mpya ya magari yanayotumia umeme na mbele yetu tunazo baskeli za umeme. Hizi zinatumika kwa ajili ya kumsaidia mtumiaji wa baskeli ambaye alikuwa anatumia baskeli ya kawaida ya kuchochea. Hii sasa imekuja kwa ajili ya kumpa msaada wakati anatumia baskeli hizo ili aweze kufika umbali mrefu bila kutumia nguvu nyingi. Na baskeli hizi zinatumia mota na zinatumia betri pia ambayo inaweza kuchajiwa. Kwa hiyo mtumiaji anaweza akachaji betri yake na akatembea umbali mrefu kulingana na mzigo anaobeba na kulingana pia na ruti anayopita. Baskeli hizi ni rafiki kwa watumiaji, zinafanana kabisa na zile ambazo tulikuwa tukizitumia isipokuwa zimeongezewa mfumo mdogo wa umeme ambao ni rahisi na rafiki na ni msaada kwa mtumiaji anayetumia baskeli ya kawaida. Baskeli hizi zinatumika kwenye matumizi mbalimbali. Kwa sasa zipo mjini, zinatumika kwa ajili ya kusambazia vifurushi mbalimbali. Zinaweza kutumika pia kwa matumizi ya usafiri kutoka nyumbani kwenda maeneo mbalimbali, kwa wanafunzi kwenda mashuleni, wafanyakazi mbalimbali. Kwa hiyo ni rafiki na ni msaada kwa watumiaji wa baskeli. Lakini vile vile zinapunguza gharama. Badala ya kutumia chombo cha moto ambacho kina gharama kubwa, hiki ni chombo rafiki, kina gharama nafuu. Gharama yake ni kuchaji tu kwenye umeme na kuitumia. Lakini pia tuna chombo cha miguu mitatu ambacho pia ni cha umeme. Hii ni ubunifu ambao umefanywa na Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Tumezoea kuwa na vyombo hivi vya magurudumu matatu ambavyo vinatumia mafuta na viko ambavyo vinatumia gesi, lakini kwa ubunifu huu tumekuja na kutumia umeme ambapo mtumiaji atakuwa na chaji tu masaa 5 mpaka masaa 8 anatumia kwa umbali usiozidi kilomita 80, na hapo mtumiaji ana nafasi kubwa ya kuweza kupakia abiria 6 ama zaidi, na hivyo kumfanya mtumiaji kuweza kupata mapato zaidi, wakati huo huo akiweza kutumia gharama kidogo za kuendeshea chombo hiki. Lakini vile vile tunafahamu kwamba umeme una gharama nafuu, kwa hiyo inampunguzia mtumiaji wa chombo hiki gharama za kuweza kuendesha chombo hiki. Lakini vile vile zinampunguzia pia gharama zaidi za matengenezo ya hiki chombo. Hiki chombo kinatumia betri, kinatumia pia mota. Kwa hiyo badala ya kuwa na engine ambayo unaifanyia matengenezo mara kwa mara, basi mtumiaji ataweza kutumia mota ambayo haina matengenezo ya mara kwa mara. Lakini vile vile badala ya kutumia kujaza mafuta mara kwa mara, tuna betri ambayo ina uwezo mkubwa wa kuhifadhi nishati ya umeme. Hivyo mtumiaji ataweza kuchaji mara moja na akatumia kwa umbali mrefu huku akiendelea kukusanya abiria na kuweza kujipatia kipato. Maonesho haya kwa DIT yana manufaa makubwa sana kwa sababu teknolojia ama ubunifu ukifunikwa hauwezi kuwa na manufaa kwa jamii. Hivyo maonesho haya ni sehemu pekee kwa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kuweza kutangaza ubunifu huu ili kuweza kuleta manufaa na msaada kwa jamii yetu ambayo kwa sasa imekuwa ipo kwenye changamoto kubwa ya kupanda kwa gharama za uendeshaji wa vyombo hivi vya moto vinavyotumia mafuta.